Njoo tuombe pamoja. Wewe unaipitia kipindi kigumu cha kudharauliwa, unapitia kipindi cha aibu. Kila mmoja anaiona aibu yako, kila mmoja anakudharau, haoni kama we ni mtu wa thamani tena, haoni tena kama ni mtu ambaye unaweza kuinuka tena, wanaiona aibu yako tu. Kuna kipindi kama hicho ambacho watu wanakuangalia kwa macho ya kudharau, watu wanakuangalia kwa macho ya aibu, wanakuona tu kama mtu ambaye wewe ni wa aibu, wewe ni wa kuaibika. Mungu anaweza kuiondoa aibu yako na akakuvika vazi jipya. Kipindi kama hicho ni kipindi kigumu, kinavunja moyo, kinakatisha tamaa, kinaweza kukupelekea ukawaza mawazo mabaya kabisa. Niko hapa kuinua imani yako. Kwanza tambua ni mtu wa thamani. Usijiangalie katika aibu yako. Thamani ya mtu haiwezi kupimwa kwenye kipindi kigumu anachopitia. Thamani ya mtu inapimwa kwenye kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Ndani yako kuna ukuu. Usiangalie aibu yako ya leo. Usiangalie aibu yako ya leo. Ukiangalia vile ulivyo leo itakuzuia kuiishi kesho yako. Angalia kesho yako, Mungu amekuandalia nini. Aibu sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Pengine ni wewe mwenyewe unapitia aibu, au kuna mtu ameleta aibu kwenye familia yako. Wakati mwingine watoto tuliokuwa nao wanaweza kutuletea aibu. Wakati mwingine watu ambao tuliwaamini na kuwapa nafasi na hata wakati mwingine kuwekeza vitu vikubwa kwao wanaweza kutuletea aibu. Haijalishi ni aibu gani ambayo unaipitia. Haijalishi ni fedha gani ambayo imepita kwenye maisha yako. Mungu atakutoa kwenye hiyo. Mungu amejua kwamba kuna watu wanapitia aibu. Ingekuwa hakuna aibu basi isingeandikwa kwenye Biblia. Kuna kipindi cha kuaibika, kuna kipindi cha kupitia wakati mgumu, na kuna kipindi cha kuinuliwa tena. Fungua pamoja nami katika Biblia yako takatifu sasa, kitabu kile cha Isaya sura 61 mstari wa 7. Anasema baada ya aibu yenu mtapata maradufu, na baada ya fedhea ambayo unaipitia, yeye Mungu ameahidi ya kwamba atakupa umiliki, atakupa furaha ya milele. Baada ya aibu unayoipitia, baada ya fedhea unayoipitia, Mungu atakuinua. Mungu atakusaidia. Mungu atakupa wepesi. Mungu atakupa heshima yako. Mungu atakurejeshea kila kilichokuwa kimeibiwa. Mungu atakusaidia. Na wale wote ambao walikuangalia kwa aibu, nyuso zao wataziinamisha chini, wakikuangalia wakiona kama si wewe, ni kama mtu mwingine, maana Bwana atakuwa amekuinua. Bwana atakuwa amekupa neema. Bwana atakuwa amekupa furaha. Bwana atakuwa neema katika maisha yako. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni. Nanyi anasema hilo jiwe kuu la pembeni, kuna watu ambao walilidharau, lakini wakati fulani hilo jiwe likawa ndio jiwe la msingi. Unaweza ukajikuta wakati huu unadharauliwa. Yesu mwenyewe kuna wakati alidharauliwa, lakini kumbe ndio jiwe kuu la msingi. Kumbe ndio jiwe kuu la kukuinua. Kwa hiyo Mungu ana namna yake kutuinua. Mungu ana namna yake kutuinua. Kusoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8, anasema umuinua maskini kutoka mavumbini, umuinua mhitaji, yani mtu ambaye ana changamoto, kutoka jalalani, jaani, ili aweze kumketisha pamoja na wakuu. Kwa hiyo Mungu anatuinua kutoka chini. Ukiangalia story ya Yusufu, mwanzoni ilikuwa ni ya aibu, lakini kuna wakati aibu ya Yusufu iliondoka. Ukiangalia story ya Hana, mwanzoni ilikuwa ni aibu, lakini kuna wakati aibu iliondoka. Ukiangalia story ya Daudi, mwanzoni ilikuwa ni aibu ya kudharauliwa, ya kuachwa, ya kuonekana kwamba si mtu anayestahili, lakini kumbe mambo Mungu alikuwa amemkusudia ni makubwa. Mungu angalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu angalii kama sisi wanadamu tunavyoweza kumjaji mtu kwa kumuona na kumwekea huyu standard yake, huyu level yake, huyu kiwango chake. Mungu anatuangalia kwa upekee. Niko hapa kuinua imani yako na kukuombea ya kwamba usiangalie aibu yako ya leo, usiangalie udhaifu unaopitia leo, usiangalie ugumu unaopitia leo. Kesho yako ni kubwa. Kesho yako kuna baraka. Kesho yako kuna mpenyo. Mungu atakusaidia. Mungu atakurejeshea kila kilichopotea. Wengine mliwahi kuinuliwa sana, mkarudi nyuma kiuchumi, mkashuka, watu wanawadharau tena, hawaoni tena heshima yako. Biblia inasema kwamba lipo tumaini katika mti uliokatwa, unaweza kuchipuka tena. Nami nakuombea Mungu akusaidie uchipuke tena. Mungu akupe neema uweze kuchipuka tena. Aibu sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Aibu sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu anaweza kukuinua tena. Mungu anaweza kustawisha tena. Na hata aliyeinuka kuna wakati naye anaweza kashuka. Mungu anapokupa nafasi ya kuwa mahali fulani, Haitakiwi kujiinua, haitakiwi kujivuna, kwa sababu ndio kawa uko mahali hapo kwa muda tu, na baada ya hapo anakuja watu wengine nao wanakaa. Kuna watu mlikuwa mmeaminika, mlikuwa na level fulani, ulikuwa unakaa kwenye kiti fulani, na baada ya hapo ukashuka, watu wakakudharau, wakakuona huna maana. Mungu anaweza kumuinua mtu kwa majira yake. Mungu anaweza kumuinua mtu kwa majira yake. Wengine kwenye familia yenu hakuna ambaye amewahi kuinuliwa. Wote mko kwenye level ile ile ya kawaida. Unasema Mungu nisaidie, pengine mimi nisaidie familia yangu, pengine mimi niinue familia yangu, maana tunapitia aibu, tunapitia kudharauliwa, hata pointi zetu hazionekani. Wakati mwingine unaweza kuwa na maono, ukielezea hakuna anayekuelewa. Maana ni mtu wa aibu, ni mtu ambaye unadharauliwa, ni mtu ambaye unaonekana mtu ambaye hufai. Ni maombi yangu ya kukuinua kutoka kwenye mavumbi. Ni maombi yangu haya, Mungu akuinue kutoka jaani. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa imani ambayo mtu ameichukua. Weka mkono kwenye kichwa chako. Amechukua imani hii Bwana kuungana pamoja nami kwenye maombi. Nami namuunganisha katika ulimwengu wa roho. Naomba Bwana mpe neema, mpe wepesi wa kuvuka kutoka kwenye aibu hii. Mungu, hujatupa aibu. Hujatupa aibu. Mungu umetupa heshima. Maana uliaibika kwa sababu yetu. Ulijeruhiwa ili sisi tupate neema. Ninakuamini Mungu utaenda kutuinua. Ninakuamini Mungu utaenda kutuinua. Ni wakati huu ninakuombea mahali popote ulipo, Mungu akakuinue sasa. Mungu akakuinue kutoka jaani. Pokea upako wa kuinuliwa kutoka chini. Mungu akuletee mtu atakayekupa heshima. Mungu akuinulie mtu atakayeleta heshima. Naondoa aibu kwenye mikono yako, kwenye sura yako, kwenye maisha yako. Aibu naiondoa katika jina la Yesu. Aibu sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Naikemea roho ya aibu katika jina la Yesu. Naifuta aibu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakuombea Mungu akupe neema, na chochote ambacho kwa kinakushusha chini leo hii natangaza kwa jina la Yesu, ni wakati wa kupanda, ni wakati wa kuinuka umefika. Nami nakuinua kwa jina la Yesu. Kama Mungu anavyosema, anamuinua mtu kutoka mavumbini, kutoka jaani, yule maskini na kumketisha na wakuu. Bwana akupe neema ya kuketishwa na watu wakubwa. Bwana akupe neema utakachoongea kikaeleweke, kikakubalike. Huo uzito ambao unakukamata, huo uzito ambao watu wakikuangalia wanakuangalia kwa mashaka, wanakuangalia kwa kutokukuamini, umekuwa uaminiki tena. Na kuombea Mungu akupe neema kuaminika, ukaaminiwe katika mambo makubwa, ukaaminiwe katika vitu vikubwa. Nalivua vazi la kuaibiwa, navua vazi la aibu, navua vazi la kuaibika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuombea kwa jina la Yesu, ile dharau ambayo walikudharau, Bwana akakutumia wewe. Bwana akakutumia wewe kwenye familia yako. Bwana akakutumia wewe kwenye ukoo wako. Bwana akakutumia wewe kwenye mtaa wako katika jina la Yesu. Naivua aibu kwenye familia, navua aibu kwenye ukoo, navua aibu yoyote iliyotumwa kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie. Mungu akupe wakati mzuri. Mungu akutendee mema, akuvushe kwenye kila vitu ambavyo adui aliviandaa kwenye maisha yenu. Kama mlitangaziwa kwamba mtakuwa kuaibika, natangaza ukapande neema, natangaza ukainuke tena, natangaza ukapande kutoka kiwango hata kiwango. Mungu akutambulishe, Mungu akalitambulishe jina lako, Mungu akatambulishe familia yako, Mungu akatambulishe unachokifanya. Mungu akuinulie watu, pokea watu kwa jina la Yesu. Maana amesema kwamba atatuletea watu, ataiambia kusi achia, wala haitazuia, wala hakuna upande utakaozuia. Nami nasema baraka zikujilie, mema akujilie, heshima ikujilie, na kuombea heshima. Pokea heshima kwa jina la Yesu. Navua vazi la aibu kwenye maisha yako. Imetosha kuaibika, imetosha kuitwa majina mabaya, imetosha kuitwa majina ambayo sio ya kwenu. Natangaza neema, natangaza neema, neema ya Bwana ikuinue na kuinua kwa neema ya Bwana. Inuka kutoka hapo jani, inuka kutoka kwenye hiyo aibu, inuka kutoka kwenye hiyo jina, inuka kutoka kwenye huo ukame. Mungu akupe nyakati za furaha na burudani, mkapate utulivu katika kila jambo kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai, na kutangazia baraka za Mungu ziwe kwako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Inua imani yako, weka imani yako kwa Mungu. Mungu atakusaidia. Mungu atakutia nguvu. Mwamini Mungu tu. Mwamini Mungu. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Hakuna mtu ambaye mtumainia Mungu kwa moyo wake wote na nguvu zake zote, yani kwa akili zote, Mungu akamwacha. Mungu hawezi kukuacha. Wanadamu wanaweza kukusahau, watu ambao umewasaidia wanaweza kukusahau, watu ambao umewatendea mema wanaweza kukulipa mabaya, lakini Mungu hawezi kusahau. Mtumaini Mungu tu. Hata kama unaona wakati wako ni mgumu, weka tu imani kwa Mungu. Mungu atakusaidia. Mungu atakurejeshea kila kilichopotea. Hakuna mtu ambaye akamtumaini Mungu na kujikabidhi mbele za Mungu, Mungu akamwacha. Mungu atakusaidia. Mpendwa, Mungu yupo.
Mungu anainua watu. Mungu anawatoa watu kutoka mahali fulani, anabadilisha historia za watu, na Mungu akabadilisha historia yako. Maombi haya yakawe ni maombi ya kubadilisha historia. Yakawe ni maombi ya kubadilisha historia. Haijalishi ulikuwa na historia gani, haijalishi walikuita majina gani, haijalishi ulionekanaje, haijalishi watu walikujaji vipi, Mungu akabadilisha historia yako. Pokea neema ya kubadilishwa historia, usiitwe tena majina mabaya, ukaitwa majina mazuri kwa jina la Yesu. Amina. Mungu akubariki. Unaweza ukaendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa kuingia YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Lakini uko mtu ambaye umesikia kuhudumiwa na kubarikiwa, unasema mtumishi wa Mungu, nahitaji kuachilia sadaka yangu ikawe mbegu ya kuinua na kuchipusha jambo jipya ambalo nimelipokea siku ya leo. Na achilia sadaka yangu ya imani, Mungu akanipe heshima. Kuna jambo fulani ambalo umelihitaji kwa muda mrefu, umekuwa ukipitia aibu, wengine wanalo hilo jambo, wewe hauna. Hata kipindi fulani Hana alipitia aibu kwa sababu Penina alikuwa anamsimanga kwa sababu yeye alikuwa na watoto, yeye Hana alikuwa hana watoto. Pengine leo kuna jambo fulani ambalo linakufanya unakuwa na aibu. Sema nafuta aibu kwa jina la Yesu. Naifuta aibu hii kwenye maisha yangu. Nafuta aibu kwa jina la Yesu. Na aibu itaondoka. Aibu ni kitu kidogo ambacho kimewekewa mstari kati ya heshima na aibu, ni mstari mdogo sana. Ukiamua kuikataa aibu na kuishi maisha ya heshima, Mungu atakurejesha heshima kwenye maisha yako. Mungu akubariki. Unaweza kuachilia sadaka yako ya hiari kwa namba 0743913291. Ni namba ya Vodacom M-Pesa, jina ni Godwin Ndelwa. Lakini pia unaweza kaenda kupokea vipindi vya kiroho zaidi kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Ubarikiwe, Mungu akutende mema, uwe na